Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako murwa kabisa cha michezo nje na ndani ya Tanzania. Na unaweza ukasema leo tumepata ujio mkubwa hapa ofisini kwetu, ujio wa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Mkongomani Mwinyi Zahera. Leo ametembelea katika ofisi zetu hizi za Mwananchi Communications zilizopo hapa Tabata Relini, na amezunguka katika maeneo mengi, amewaona watu wengi, ameona vitu vingi sana. Mimi sitaweza kumsemea mengi, ila mwenyewe ataelezea katika hilo vile vile, na pia amepata bahati kuja studioni kwetu na tutazungumza naye vichache kati ya vingi ambavyo tulitaka kuzungumza naye leo. Mimi ni Tobias Sebastian, nitakuwa na kocha wa Yanga Mwinyi Zahera. Karibu mwalimu.
Ah, starehe.
Karibu sana, karibu sana.
Ah, starehe sana.
Kwa ufupi kidogo, umefika Mwananchi leo kwa mara ya kwanza. Tunazalisha magazeti ya Mwanaspoti, Thecitizen pamoja na gazeti lenyewe la Mwananchi. Vitu gani ambavyo umejionea, vitu gani ambavyo kwako vimekuvutia na vile ambavyo unataka tuvifanye zaidi tuweze kwenda pamoja na wewe, au vile ambavyo umeviona huko nje vinafanyika na sisi ambavyo unataka kutuhadi hapa kwetu?
Bo, unajua sizoe sana kutembea kuma magazeti.
Magazeti.
Nishatembea kwa magazeti ingine, me ila naona nashangaa sana. Naona gisi watu wote wanakaa fasi moja na namna mnanionea hapa ni inafanyika hii hii hii, hapa nifanyika hii.
Kwa nini? Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Naona sijui mkiswahili mnasema inaniimpressionne,
Ndiyo, nakuvutia.
inanivutia sana ile organization gisi inafanyika.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kitu naona kitu moja kubwa sana, na kuangalia gazeti yenu naona kama ni kweli gazeti kubwa kubwa sana.
Ndiyo. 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 Okay, sambamba na hilo pia labda kwa ulivyozunguka huko nje, umefundisha nchi nyingi mpira, umekaa Ufaransa, umekaa Kongo na baadhi ya nchi ambazo umepita. Ushapata bahati ya kutembea kwenye media kama hivi ambayo inahusiana na printing media kwa maana magazeti?
Hapana, Kongo, Ulaya siyapataka wakati wa meme hawayaniita hata siku moja sema kuyo ukakia kutembelea.
Haujapata bahati hiyo? Ndiyo.
Na Kongo wanatuita ku manani Kongo ma media ukuje, me hawatuoneshe hivi hapa ndio unaona ndio wanafanya hii safasi mwana aliona pale fasi mapicha yangu yote tokea niko hapa Tanzania, wakati ananitowea hayo pale mimi nashangaa, unaona.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Donc Kongo ile sa kuwa na sikuona hata siku moja wananiita kuweza kunitembelesha kuna ya gazeti. Ulaya kwanza, bo Ulaya kwanza ndio iko hata Didier Deschamps hawezi kumuita akuye wa mtembezi wamuoneshe fasi yenyewe wanaandika magazeti haiko yake.
Ndiyo.
Mimi nafurahi sana sana, inanipatia nani akili ingine kujua namna gani magazeti tunasoma, namna gani inatengenezwa.
Ndiyo.
Ile ndio nafurahi sana.
Waambie kitu sasa wapenzi wa Yanga pamoja na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na magazeti yetu ya Mwanaspoti, Mwananchi na Thecitizen jinsi ulivyoyaona.
Be, unajua kama magazeti ni kitu yenyewe inaleta fahamu, inaleta information, inaleta information ya mzuri.
Ndiyo.
Nadhani kama muko parmi ile magazeti yenye inasema mambo mingi na mambo mingi ya ukweli ukweli, na ile inaomba kabisa watu waangalie.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Juu kuna magazeti ingine inaandika inaandika inaandika, me ile inaona kama mara mingi ukasoma gazeti yenu ni neno yenye inafanyika, ni neno yenye ilifanyika, na ile ndio vizuri, inaona vizuri.
Ndiyo.
Donc naomba sana kabisa nani wa wananchi fasi yote inauzishiwa ile gazeti inafaa waangalie kwa kusoma gazeti.
Ndiyo. Sawa. Kama kocha wa Yanga Mwinyi Zahera amesema gazeti la Mwanaspoti, Thecitizen pamoja na Mwananchi ni magazeti ambayo wanakupatia kila kitu ndani. Wewe ni nani uache kununua, uache kufuatilia habari ambazo zinapatikana katika magazeti hayo. Baada ya kumaliza hilo, tunahamia sasa, unaweza kusema ndani kwenye kwa Yanga. Na kubwa ambayo tunaenda kuliangalia ni swala hili la michango ambaye miongoni mwa waasisi kwa msimu au kwa awamu hii ni kocha Mwinyi Zahera. Mwalimu, sasa hivi kuna klabu ya Yanga kuna swala hili la michango, na yeye ni miongoni mwa watu ambao masignatory au ni watu ambao wanatia saini katika zile ambazo zinachangwa na wanachama klabu ya Yanga.
Ndio. Ndio.
Kwako sasa ni nafasi ya kuweza kuambia wanachama klabu ya Yanga kuhusiana na hilo.
Bo, ya kwanza nadhani kama kulikuwa watu wengi walikuwa naogopa kuchanga, sema pesa ikaingia, pesa ionekane, pesa inaibwa, kwa nini? Watu wote wajue kama tokea tulikamata si wenyewe, mimi kapiteni wa Yanga Ajibu, manager wa Yanga, ile mpango wa kutia kufungula ile account na ile M-Pesa na Tigo Pesa, hakuna hata 1,000 yenye Inaibwa au inatokea.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ile wakuwe na confiance yetu kabisa.
Ndiyo.
Pesa yote inaingia na pesa yote tuna mpango ya kufanya na ile pesa.
Ndiyo. Ndio. Sasa mpaka sasa hivi unafikiria katika hilo ambalo mlilianzisha kumepatikana manufaa kiasi gani na wapi ambapo kumepungua na unataka watu wazidishe kuongeza nguvu ili mfanikiwe?
Bo, kiasi kufatana na gishi naliona haiyakuwa kiasi moya mzuri.
Ndiyo.
Peut-être inawezekana sababu gani? Sababu ya namna promotion ya ile kichango inafanyika.
Ndiyo.
Na ile njo naomba mingi. Njo kuna watu wengine fasi nyingine hawayaona, walikuwa wajua namna gani kichango ile inapaswa kufanyika. Akonte hawakujua fasi iko, hawakupata ile M-Pesa ikukua. Kuna mjijini ile ya kidogo kidogo yenyewe watu hawakuwa na ile information. Ndio tunaendelea kufaa vizuri kusudi watu wote Tanzania mzima wapate ile information kwa gisa ya kuchangia. Na leo hii kipato hii no ilishakuwa inaongezeka kidogo, inaongezeka, ilishakuwa karibu milioni 40 au milioni 45 au 50 ni ngapi?
Ndiyo. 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 50.
50 ilishakuwa vile, me inafaa iendelee, inaendelee, iendelee sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Sababu gani? Objectif ni kubwa ni nini?
Ndiyo.
Ligi ikamalizika.
Ndiyo.
Wakati ligi inamalizika, inafaa tukue na ile pesa mikononi kwa gisi ya kufanya nini, ya kutayarisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Sababu unajua ukanunua mchezaji wakati ligi inamalizika inakuwa problem. Mesie mimi napenda nipange mpango wa wachezaji, naisha kuwa na wachezaji karibu 7.
Ndiyo.
Na kwa wale wachezaji 7 tulishasumulia nao.
Ndiyo.
Tulishasumulia nao. Unasikia wachezaji wenyewe walishanipatia manani yao hapana contact.
Contact. Mawasiliano.
Mawasiliano.
Ndiyo.
Maklebe yao, manani yao, klebe yao.
Timu zao. Ndiyo.
Tulishasumuliana na manani, ikakuwa hivi inawezekana aye walishaniambia mipango yote kwa wale wachezaji. Na nakwambia kama wale ni wachezaji wakubwa sana, wakubwa sana. Njoo ile pesa itatupatia possibility ya kusema kama mwaka kesho inafaa tukue timu ikuwe vizuri. Na kama hatukueneza ile pesa itakuwa problem, sababu kuna wachezaji wenyewe wanapaswa kusanya tena ya muvya, na kuna wachezaji wenyewe mwezi wa 4, mwisho wa mwezi wa 4 tunapaswa kuwaambia kama inawezekana mwaka kesho hawezi kucheza Yanga.
New contract, mkataba mpya. Yes.
Unasikia? Haifai kungoa tu ligi malizike ndio niite mchezaji. No. Ile ni mpango inapaswa kufanyika mbele ya ligi kumalizika.
Ndiyo.
Wachezaji ngapi watakuya, wachezaji ngapi tutatoa, wachezaji ngapi tutasinya.
Ndiyo.
Na ile tunapaswa kufanya ile yote na kuwa na pesa deja mikononi. Unasikia? Hatuwezi enda ligi ya mwaka kesho kwa kwenda tu tungoje nini atakuya, nani atakuya, fulani atakuya, fulani ile inakuwa problem.
Ndio.
Tunaweza kuanza tena kuanzia jinsi tulianza mwaka huo na itakuwa matatizo.
Ndio mwalimu. Ndio, kwa haraka haraka sasa mipango yanaweza kusema mipango makini au mipango main kabisa, unaweza kusema target ya kwanza kwa ile hela ambayo mnazichanga sasa hivi ni ipi, na kwa majina wachezaji labda maybe ambao mmewatarget, unaweza kusema labda tumemtarget mchezaji kutoka labda Zesco, labda Kambole, tumemtarget mchezaji kutoka labda Nkana, unaweza kusema labda Roland Musonjo. Kwa majina wale wachezaji na main pesa ile ambayo mnaichangisha sasa hivi mahitaji yake.
Pale mimi sielewi vizuri Kiswahili yako hapa.
Yaani kwa yani majina wachezaji wa timu ambao mna labda Yanga.
Majina. Ngoja nikakupatia jina leo, kuna matimu ingine na pesa itasema kweli huyu ni mchezaji mzuri sana.
Ndiyo.
Wanaweza enda wanaweza kututwala nayo mchezaji.
Ndiyo.
Unasikia? Donc siwezi leta jina leo ya kusema mchezaji fulani.
Ndiyo.
Mchezaji tulitafuta kutwala mchezaji wa nani, wa Mwadui.
Ndiyo. Shazi Ramfia.
Mpaka siku ya mwisho ya mbele ya saa 6 ya usiku.
Ndiyo. Ndiyo.
Mchezaji saa 3 ya usiku iko nasema atakuwa Yanga.
Ndiyo.
Mais saa 5 ya usiku anampigia simu kwa sababu wanajua anatafuta enda si Yanga, wanampa pesa mingi kusudi ashende Yanga. Donc leo hii siwezi kuwatajia majina ya kusema kama fulani fulani. Mimi majina niko nayo, matimu yao naisha sumulia nao, mimi nakuwa naongoa pesa tu.
Ndiyo. Ndiyo.
Unasikia?
Ndiyo mwalimu. Sasa kwa swali la mwisho, waambie kitu sasa wapenzi wa Yanga na wapenda soka wa Tanzania wote kuhusiana na hili swala la michango kwa klabu ya Yanga.
Mimi naambia wapenzi wa Yanga mwaka kesho ni wanasema mkifaransa tunasema ni iko lazima
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
wanachama wa Yanga na watu wote wanapenza, ni lazima hamwezi kuumiwa.
Kuumia yani.
Hamwezi kuumia sababu wachezaji ni nao.
Ndiyo.
Mimi nakwambia unaona mwaka huu tuna mechi yote tunawina na yasho yetu.
Ndiyo.
Unasikia?
Ndiyo.
Na yasho yetu hatutoe hata 1000 kwa kununua mechi au kufanya yote. Hakuna.
Ndiyo.
Me tukakuwa na wale wachezaji mwaka kesho hata mnaenda kulipa wa fulani fulani, tunapiga.
Ndio.
Tunapiga. Na ile inaomba mchango.
Ndio.
Mchangie, mchangie. Mbele ya mwezi wa 4 kumalizika, tukue na kiasi kubwa sana. Na inawezekana sababu ni kuna watu wengine tu wangali nasikia mchangio kujitolea sema kesho bwana nitamaliza saa kazi yangu saa 3, saa 9, mais saa 9:30 nipite pale ku CRDB nitie mnane wangu. Unasikia? Kuna watu wengine ni amani ya imani tu ya kusema nijitolee nafaa niende. Leo kwa wiki hii moja tunaweza pata milioni dola, milioni moja ya dola kwa wiki moja, kama kila mtu anajitolea na kila mtu anasema mimi naenda kutia pesa.
Ndio.
Na ile nawaomba.
Okay, huyu ni kocha Mwinyi Zahera, kocha mkuu wa klabu ya Yanga akielezea, anaweza akasema kitu cha kwanza ambacho amekizungumzia ni ujio wa hapa kwetu Mwananchi Communication katika ofisi zetu. Amebahatika kutembea sehemu nyingi, amekutana na watu, ameona uzalishaji wetu wa magazeti yote matatu, na baada ya hapo akaelezea swala kubwa ambalo linaendelea sasa hivi kwenye klabu ya Yanga, swala hili la michango, na amesema anawaomba wanachama, wapenzi wa soka, uwe mwanachama wa klabu ya Yanga, usiwe unapenda soka, uchangie, na lengo likiwa ni kupata wachezaji ambao watakuwa ni makini na uwezo wa kuchezea klabu hiyo kwa msimu ujao, na haswa target yake unasema wakiwapata wachezaji Yanga itakuwa strong zaidi ya hivi sasa, kwa sababu sasa hivi inatumia jasho kubwa sana kuweza kupata ushindi katika mechi zao. Mimi ni Tobias Sebastian, studioni nilikuwa na Mwinyi Zahera. Endelea kufuatilia magazeti yetu. Uhondo huu ambao umeuona hapa kwa muda mfupi utaupata kwenye magazeti yetu. Chao.